Binafsi, viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Tanga, nitumie fursa hii kuwatakieni nyote kila laheri katika safari yenu ya kurejea nyumbani. Najua mnaondoka kwa unyonge, mlitamani kubaki, lakini ratiba haziwaruhusu. Inshallah tunawakaribisha tena baada ya Mwenge mje mkoani kwetu. Sisi ni majirani na majirani mwema. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, muda mfupi uliopita umenikabidhi jumla ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wapatao 6. Naomba niwatambue kama wafuatao: Luteni Musa Hassan Musa wa JWTZ Chukwani, Koplo Rehema Ali Haji, Luteni Geoffrey Juma Aaron, Private Dismas Egino Mvula, Luteni Ramadhani Ali Mshamu na kiongozi wa mbio za Mwenge Luteni Josephine Paul Mwambashi kama ni kiongozi wao. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga, naomba niwakaribishe kwa furaha mkoani Tanga na mjisikie mpo nyumbani. Tunaahidi kuwatunza kwa kila hali hadi hapo tutakapomaliza kipindi chenu katika mkoa wa Tanga, na sisi tutawakabidhi mkoa wa Kilimanjaro inshallah, panapo majaliwa, Jumamosi tarehe 5 Mei 2021. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mwaka 2019 Mwenge wa Uhuru uliweza kukimbizwa katika halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga na kufanikiwa kufungua, kuzindua na kuweka mawe ya misingi miradi ipatayo 78 iliyokuwa na thamani ya jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 22 milioni 157 laki 5 na 69 707 na senti 5. Aidha, tunatarajia Mwenge wa Uhuru tuliokabidhiwa leo hii ukimbizwe katika wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga umbali wa kilomita 1187.8 na kufungua, kuzindua pamoja na kuweka mawe ya msingi katika jumla ya miradi ya maendeleo ipatayo 67 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 14 milioni 323 laki 6 na 65 454 na senti 70 kwa mchanganuo ufuatao: Nguvu za wananchi bilioni 223.136, halmashauri za wilaya milioni 762 laki 1 na elfu 11, serikali kuu bilioni 11 na 500 na milioni 500 laki 8 na 51, wahisani bilioni 1 milioni 837 laki 5 na 66. Jumla kuu bilioni 14 milioni 323 laki 6 na 65 elfu 454 na senti 70. Miradi yote hii imefanikiwa kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali, wananchi na washirika wetu wa maendeleo.
Tumekuja na Mwenge wa Uhuru ukiwa na ujumbe mahususi au ujumbe mkuu mwaka huu unahusu matumizi sahihi ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kituo hichi tumekuja kuiangalia hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano jinsi inavyofanya kazi. Ni nyenzo muhimu sana na ya kisasa ya kutuletea maendeleo Wanatanga na taifa kwa ujumla. Inahusisha matumizi ya kompyuta, matumizi ya simu, matumizi ya saa janja, televisheni. Hivi vyote vinaunganisha kuita teknolojia ya habari na mawasiliano. Inaturahisishia sisi huduma mbalimbali tuzipate kwa urahisi, kama elimu. Tumeona watoto wanaweza kufungua internet, kujifunza kutumia kompyuta, kujifunza masomo mbalimbali kwa njia ya kompyuta. Zaidi sana matumizi ya simu, unaweza ukasoma kupitia simu, watoto wanaweza wakaangalia televisheni, wakaangalia vipindi mbalimbali, wakajifunza. Hii ni teknolojia ya habari na mawasiliano, nyenzo muhimu sana ya kuleta maendeleo, na sisi mwaka huu tunaendelea kuisisitiza itumike, lakini itumike kwa usahihi na uwajibikaji.
Kama kauli mbiu inavyosema, TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Ili tuwe na taifa endelevu, lazima tutumie teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini teknolojia ya habari na mawasiliano hii lazima tuitumie kwa usahihi na uwajibikaji. Kwa hiyo ndugu zangu, niwasihi, wakati tunatumia kompyuta au tunatumia simu, basi tutumie kwa njia chanya ya kujiletea maendeleo na si vinginevyo.